Haiso kifani kupata mwanani, hakika wamependeza. Goma lipo uwanjani, kaibiwa nani? Sauna achaje kucheza?
Hama kweli harusi imefana tena ya kihistoria. Pande zote baba na mama naona wanashangilia, ila sitaki kuwa mnafiki, jumba bovu kuniangukia. Na langu la moyoni ningependa kuwaambia bi harusi, mashoga wa kupupia hao ni wa kuwaangalia. Wako wale wa hali gani wanakuja kuchungulia, uwaombe samani, wakomeshe wambea. Eti wifi umepika nini na mimi utanigaia? Waambie umepika dagaa zenye pilipili nyingi zinakutosha wewe na mme wako, wao watakimbia.
Aishi meji, ndugu yo mumeo, usisikize ya furani na hii ndo meseji, sema na mumeo usifuate ya jirani, kwa furaha nilonayo niacheni ni mwage radhi, mimi nataka ni mwage radhi, ayoyo, niacheni ni mwage radhi, mimi nataka ni mwage radhi.
Ng'ombe anapoita ndama tunasema kuwa analia. Kupigwa na kulalama hatujawahi kusikia. Hakika mmependeza. Ninavyomfahamu bi harusi sipati kusimulia. Nimetokea Ruvuma, Mchomoro na Mtumbo, Lindi, Mtwara mpaka Chitohori nimezisikia sifa za binti huyu. Mola amemjalia binti apendi majungu. Hakika ninachowaambia, ukimwazima viatu na gauni anakuachia.
Naam, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Chisco TV Online. Upo na mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo, tukiwa maeneo ya saluni hapa. Naona mwanadada amependeza hapa, atajitambulisha mwenyewe tuweze kumjua. Dada, habari yako?
Salama.
Sijajua kwa majina tu. Dada Ramla, umependeza.
Asante.
Dada Ramla, tungependa kujua kuna nini leo?
Leo ni sherehe yangu.
Sherehe.
Ndoa.
Oh, ndoa. Labda ungependa kusemaje kwa majirani?
Majirani nawapenda, wakaribia kwenye harusi yangu.
Dada Ramla, leo unakwenda kuolewa na unakwenda kuwa mbali na familia yako ambayo umezoea, unajisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu nitawamisi.
Hamisi. Basi naomba kabla hujaondoka utie neno moja kwao.
Nawapenda sana familia yangu, asanteni kwa kunisapoti mwanzo mpaka mwisho. Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Chisco TV Online. Usahau kusubscribe channel yako pendwa. Usichoke, endelea kuwa na mimi kwa matukio mengine zaidi. Asante.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder you're mess up. You are my fantasy, my only desire. Kugutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind.
Sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Tupo maeneo ya Kabuku nje. Sijajua nini kinaendelea, ila kuna watu hapa nadhani watakufahamisha kitu gani kinaendelea maeneo haya. Asante. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima, ila ningependa ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi na kuna nini hivi leo hapa?
Kwa majina naitwa Esther Christopher Kihio, ni muuguzi wa kituo cha afya Majengo Korogwe. Leo kuna sherehe ya ndoa ya mtumishi mwenzetu Bi Ramla Abdulrahmani. Kwa hiyo sisi kama watumishi wenzie tumekuja kumuunga mkono katika shughuli yake.
Asante sana, ila ningependa tu neno moja labda kwake.
Namtakia Bi Ramla ndoa njema yenye baraka tele, akamheshimu mumewe huko anakoenda. Ni hayo tu.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante sana. Bado kuna wengine hapa. Nikiangalia kuna dada nyuma yangu hapa, naomba naye tupate mawili machache kutoka kwake. Dada, habari yako?
Salama kaka, za kwako?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa.
Sijajua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Mzirai.
Jacqueline Mzirai. Dada Jacqueline, umeshiriki kama nani kwenye shughuli hii?
Mimi pia ni muuguzi mwenzake na bibi harusi Bi Ramla. Kwa hiyo tumetoka Korogwe tumekuja kumuunga mkono.
Labda ungependa kusema nini kwake?
Ninachopenda kusema kwake, kwanza tunampongeza, ndoa ni jambo la heri, lakini pia tunamtakia kila la heri anakoenda, akazidi kufanikiwa, ndoa izidi kuwa njema.
Asante sana dada.
Asante.
Asante sana. Bado nipo na dada hapa mwingine. Bado tunaendelea na mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo. Dada, sijui nikupe mambo, sijui nikupe shikamoo, sijui nikupe habari yako. Kuna shangwe imejaa, naona furaha kweli Tungependa kukufahamu, sijui unaitwa nani?
sana. Mimi kwa majina naitwa Veronica Mgaya.
Veronica?
Mgaya.
Dada Veronica Mgaya, umeplay kama nani kwenye shughuli?
Kama muuguzi mwenzake.
Kama muuguzi mwenzake. Ningependa utoe neno moja labda kwake.
Namtakia kila la heri katika ndoa yake, Mungu akamjalie, ijenge familia iliyo bora.
Asante sana. Asante sana. Bwana, kuna shangwe hapa. Okay. Habari yako?
Nzuri.
Sijajua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulina Rafael Gao. Mimi ni rafiki mpendwa, mimi ni bibi wa biharusi. Napenda kufurahia siku ya leo, yani sijui nisemeje kwanza, na ngoja kwanza nitoe hiyo furaha yangu.
Sana dada.
Nafurahia sana siku ya leo Ramla kupata ndoa yake, naiombea heri na baraka na mafanikio mema.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana. Usichoke, endelea kuwa na mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo kwa matukio mengi, bila kusahau kusubscribe channel yako safi ya Chisco TV Online ili upate vitu vipya kila siku. Asante.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even wonder you're mess up. You are my fantasy, my only desire. Kugutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it.
Attention, 'cause you got my affection.
Kuachana na ulivyokuwa navyo zamani vyote, unaingia kwenye misingi mingine. Kama ulikuwa unashiriki kanisani, ujue kwamba sasa hivi unashiriki msikitini. Umeelewa bwana? Huko ndio kwa wenzako sasa hivi. Tuseme bado hali hii ya Kiswahili. Sawa bwana? Pamoja na kwamba mashallah utajibidisha kutaka kujua Uislamu, lakini nakupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hichi. Shahidi kimeandikwa kwa Kiswahili, sawa bwana, kama unavyokiona, muone Mwenyezi Mungu anataka nini ndani ya kitabu hichi. Asante sana.
Donald Alexander
Labeka.
Na kuwezesha kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa maamrisho ya dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hayo ni kuishi kwa wema au kuachana kwa wema.
Penzi nakupenda,